Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu. Sehemu ni ya 21. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Bado niko na mada ya kumsaidia huyu mwanafunzi ambaye amepokea matokeo ya kitaifa ya KCSE. Kama wazungu wanavyosema, knowledge is power. Kwa hivyo nazidi kukujuza zile njia nyingi ambazo ziko ili na wewe uwe na ufahamu wakati pale unapoamua kuchagua njia gani unataka kutumia ili uweze kufanikisha ndoto yako ya masala ya kikazi. Na nakukumbusha tena, kuna nafasi kwa kila mmoja wenu, yule aliyopata alama ya A, ya B, ya C, alama ya D na alama ya E. Kila mmoja ako na nafasi kujiendeleza kimasomo. Kwa hivyo ninakupatia njia tofauti tofauti ambazo ziko za kujiendeleza. Baadhi yenu pengine mnazijua, lakini na imani watu wengi hawana uzoefu wa haya mambo. Kuna taasisi za kiserikali ambazo zinatoa huduma tofauti tofauti ambazo ni muhimu wewe kuzijua. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kukueleza ni kuhusu hii taasisi ya serikali inayoitwa Kenya University and College Central Placement Service, ambayo ni taasisi iliyoundwa kusaidia wanafunzi ama kuweka wanafunzi katika vyuo vikuu na katika vyuo vya kiufundi. Kawaida mwanafunzi kabla hajamaliza mtihani wake wa kitaifa huwa pale shule anajaza zile fomu za KUCCPS. Walimu pale shule wanamsaidia kujaza zile fomu kwa sababu kila shule iko na idara yake ya ushauri nasaha ambao wanaangalia haya mambo ya careers. Kuna career counselors. Kwa hivyo mwanafunzi huwa ameshajaza, kuna waliojaza degree, diploma na certificates. Manake KUCCPS ama Kenya University Colleges and Central Placement Service kawaida wanatoa nafasi ya kujaza ya degree, ya diploma na ya certificate. Na kama nilivyotangulia kukueleza katika sehemu ya 20, kwa yule ambaye amepata C+ na kwenda juu, basi yule serikali itamfungulia mlango wa kufanya huwa anaweza kufanya degree, na yule ambaye anaona C na C minus anafanya diploma, na anaweza kuchagua hapo katika hiyo KUCCPS portal yao. Alafu yule wa alopata D plus mpaka E, basi yule ako na nafasi ya kuchagua zile certificate programs. Lakini yule ambaye hajachagua kabisa, pengine kwa sababu moja ama nyingine, pale shule hakukuwa na taratibu za kuchagua ama kuweka zile careers ambazo mwanafunzi alikuwa angependelea kufanya, basi iko nafasi nyingine. KUCCPS karibuni watafungua portal yao, na hii ni nafasi kwa yule ambaye alikuwa hajachagua, basi anaweza kuchagua. Na kawaida huwa wanaweka katika vyombo vya habari, katika magazeti na katika mitandao pale watakapokufungua hii portal yao. Manake hata wale ambao walikuwa wameshachagua pia wako na nafasi ya kubadili, kwa sababu sahihi uko na matokeo yako. Kwa hivyo pengine zile ndoto uliokuwa nazo za kufanya programs kadhaa hazitaweza kuafikiwa, na pengine ulidhani utapata marks kidogo ya chini, lakini sasa hivi umepata marks ya juu. Kwa hivyo una nafasi ya kwenda kubadilisha katika ile portal ya KUCCPS. Kwa hivyo kutakuwa na revision ya kwanza, na nitakusisitiza yule ambaye haja Haja apply kabisa na yule ambaye alikuwa ameshafanya lakini anataka kubadilisha, hii itakuwa ni nafasi kubwa ya kutekeleza lile jambo ili serikali iweze kukuweka katika ima chuo kikuu ikupe nafasi ili uweze kwenda kufanya shahada ama vile vyeti vingine vya diploma na vyeti vya certificate. Hapo basi mwanafunzi uwe chonjo, ujue wakati gani KUCCPS watafungua hizi portal zao. Na hizi placement za KUCCPS, wale ambao walikuwa wameshachagua walipokuwa shule, basi wakiwa wataka kuja kubadilisha pale watakapofungua, kawaida huwa kuna wana KUCCPS wanawataka walipe shilingi 500. Kwa wale ambao bado hawajachagua kabisa, basi watabidi walipe shilingi 1000. Na wale ambao watakuwa wametatizika pale KUCCPS watakapokuwa wamefungua ile portal yao, basi jambo la kheri ni kuwa pale Huduma Center, Huduma Center zote kuna watu wa KUCCPS, wafanyikazi wa KUCCPS wako pale, wataalamu watakao weza kukusaidia katika kuchagua. Ikiwa bado huwezi kuchagua, unaweza kuchagua ukiwa nyumbani kwako kama uko na kompyuta ama na simu, ama kama utatatizika basi utaenda pale, kuna wataalamu kutoka KUCCPS ambao watakusaidia, ama pengine utarudi shuleni kule ulikosoma, pia kuna walimu wanaweza kusaidia. Kwa hivyo hapa ni muhimu, maanake wanafunzi wengi huwa hili jambo hawalitukulii, hawalipi umuhimu. Alafu wale ambao wako na C+ kwenda juu wanarushwa katika vyuo na kufanya kozi ambazo wasingezipendelea. Kwa hivyo serikali itakupatia nafasi kubadili kwa yule ambaye alikuwa ashachagua, lakini pengine kwa sababu moja ama nyingine amebadili mawazo ya kufanya kozi ile ambayo alikuwa amechagua awali, na kule kuna wale ambao walikuwa hawajachagua kabisa. Nasisitiza kwamba KUCCPS wakifungua ni si kwa wale ambao wanataraji kufanya shahada ama degree peke yake, bali wale wa diploma na wa certificate pia KUCCPS wanawapa nafasi kuchagua ili na wao waende wakafanye hizi kozi ambazo wanataka. Kitu cha pili ambacho nataka ufahamu, ewe mwanajamii ama ewe mwanafunzi, ni kwamba serikali inatoa nafasi, serikali inatoa fedha za kwa wale wanafunzi ambao wanahisi hawawezi pesa ama fees zinawatatiza. Kawaida serikali inatoa fedha ama mkopo, tunaita Higher Education Loan Board. Na Higher Education Loan Board, wale ambao kidogo wako na uzito wa kifedha, serikali inakusaidia. Alafu ule mwanafunzi wakati atakapokuwa amemaliza na ameanza kazi, serikali inaanza kumkatia kidogo kidogo. Kwa hivyo hii Higher Education Loan Board inatoa hizi bursaries kwa wale ambao wako na wanatoka familia ya maskini ama pengine ni wamefiwa na wazazi wao, wanatoa bursaries na wanatoa loans. Kwa hivyo pia pale Huduma Center iko desk ya HELB. Ikiwa pale umepewa nafasi kuingia katika chuo kikuu ama chuo cha kiufundi, unaweza kwenda pale, watakusaidia kujaza form ya kuomba usaidizi kutoka kwa serikali. Na pia wale ambao watakwenda katika vyuo vya kiufundi, pia serikali inatoa usaidizi kwa scholarships na kwa loan kwa wale wanafunzi ambao wanataka kwenda katika vyuo vya kiufundi na pengine hawana fedha za kupeleka watoto huko. Kwa hivyo hizi HELB na hii KUCCPS zote ziko katika Huduma Center kokote pale ulipo katika Jamhuri ya Kenya. Halafu sasa kuna wale ambao wataenda katika vyuo vikuu, ambapo hawa wote huwa wanachagua katika hii ni portal ya KUCCPS, lakini kuna wale ambao pengine wangependelea kwenda kufanya kozi ambazo KUCCPS hawatawapa.
Kama kwa mfano pengine unataka kufanya course ambao KUCCPS mpaka uwe umepata alama ya B+. Kama tuseme unataka kwenda kufanya course ya civil engineering, alafu pengine civil engineering ukiangalia kwa ukiwa utachagua kwa KUCCPS, basi KUCCPS watakwambia mpaka uwe umepata grade ya B+ kwenda juu, ama zile zikija zikipangwa zile cluster points ni lazima huwa ziko juu, manake wanafunzi ni wengi. Kwa hivyo ikiwa uko na uwezo basi vile vyuo vikuu vyote vinakubali wewe kuingia pale kwa njia ya kujisimamilia mwenyewe. Manake yule ambaye atapelekwa chuo kikuu na KUCCPS, kawaida serikali huwa wanalipa kiwango fulani, kiwango kikubwa wanalipa serikali na wewe mzazi unamalizia. Na yule ambaye anahisi kwamba ile kozi yeye anaitaka na hakuweza kupewa na KUCCPS, basi kunao hiyo tunaita self-sponsored programs, ambapo mzazi hatalipiwa na serikali, atalipa kila kitu. Kwa hivyo hiyo iko no, we hiyo itabidi uende wewe mwenyewe katika kile chuo kikuu ambacho unataka, ndo watakupatia fomu ujaze, alafu watakuambia lini wanachukua wanafunzi na mtoto anaendelea na masomo bila ya kusubiri serikali kumweka katika vile vyuo vikuu ambavyo wamechagua kwa KUCCPS. Halafu kuna vile vyuo vya kiufundi ama tunaziita technical training colleges na polytechnics na kadhalika. Pia hizi unawekwa pale na KUCCPS ama unaweza kwenda wewe mwenyewe ukachukua fomu pale. Kwa hiyo lakini sasa shida ni kwamba ukienda kuchukua fomu na ukiwekwa na KUCCPS, huwa mara nyingi serikali huwa wanasupport wale ambao wamewekwa na KUCCPS. Halafu kuna universities ambazo ziko na kitivo cha TVET, eh? Wako na vitivo katika universities kama tuseme kwa mfano Technical University of Mombasa ni university lakini iko na kitivo cha technical ama TVET. Kwa hivyo pale katika chuo wanachukua wanafunzi wa KUCCPS wale ambao wamepata C+ and above, na pia wale wanafunzi wa self sponsored, lakini pia wale wanafunzi ambao wamepata alama za D+ na C ambao wanataka kufanya certificate na wanataka kufanya diploma katika hizi universities ambazo ziko na technical na TVET huwa wanakubali wanafunzi kufanya zile programs za certificate na kufanya programs za diploma katika chuo kikuu, lakini si university zote. Ni kama Technical University of Mombasa wako nayo TVET na kitivo cha TVET na Technical University of Kenya. Ziko baadhi za university ambazo wanachukua hizi certificate programs na diploma programs. Kama pale katika chuo kikuu cha Technical University of Mombasa wanachukua, wako na idara ya uhandisi ama engineering, wako na applied and health sciences ama sayansi za kijamii ama social sciences. Kwa hivyo mtu anaweza kuingia pale akaanza kwa certificate, apande diploma, alafu anaingia sasa katika ile mkondo wa degree. Kwa hivyo hizi ziko technical TVET institutes katika university, baadhi tu ya university, lakini kunao taasisi maalum za serikali ambazo zinafunza hizi kazi za kiufundi ama technical training. Kuna National Industrial Training Authority ama NITA, ambapo pale karatasi ya ukiwa utasoma pale certificate ukipata katika mahali kama pale NITA ni certificate ambayo inatambulika sana. Kwa hivyo mwanafunzi pale utakapokuwa unachagua mahali pa kwenda, hakikisha pale unapokwenda kusoma ni mahali ambapo serikali wanatambua. Kwa hivyo kuna hizi universities za kawaida, kuna universities ambazo pia ziko na kitengo cha TVET. Alafu kuna polytechnics. Polytechnics hapa kwa mfano tuko nao Kenya Coast National Polytechnic, tuko na Kisauni Polytechnic kwa wale ambao wako Mombasa. Halafu tuko na hiyo National Industrial Training Authority hapa Mombasa iko, kuna iko Nairobi, pia wako nayo Athi River. Hapa ni mahali ambapo panatambulika na serikali, na muhimu wa kupeleka mwanafunzi katika hizi technical training institutes ni kuwa wanajifundisha ujuzi, na ujuzi huu unaweza kumfanya yule mwanafunzi pale atakapokuwa amehitimu, basi anaweza kuajiriwa ama anaweza kuajiri. Wale ambao wamepata alama za D na alama za E, hii ni nafasi serikali imekupatia kwenda kufunzwa na wataalamu ili na wewe baada ya kuhitimu uweze kujiajiri, kwa sababu siku hizi hakuna makazi. Ujiajiri ama wale ambao watapata nafasi wanaweza kuajiriwa, lakini zaidi wakati huu zaidi ni kujiajiri. Kwa sababu ukijiajiri basi unaweza kujiendeleza haraka kuliko wale ambao wanaoajiriwa. Kwa hivyo katika hizi technical training institutes ambazo serikali zinatambua huku kwetu Pwani, nikikupa tu mifano kidogo, kuna Technical Training Institute pande za Changamwe, Ahmed Shahame Mwidani. Kule Likoni kuna Likoni Technical and Vocational College. Sehemu za Kwale kuna Kwale Community Technical Training Institute. Pia kuna Ukunda Vocational Training Center, kuna Godoma Technical Training Institute, hii iko Kilifi. Halafu kuna Taveta Technical and Vocational College. Sasa hizi ziko kila mahali. Hizi technical training institutes ziko mahali kwingi, na kukumbusha yule ambaye amepata marks ya D na marks ya E asivunjike nguvu. Hapa ni mahali pametengenezwa na serikali ili na wao wafaidike. Huwa katika hizi technical training institutes kawaida wanafunza mambo mingi. Kuna wanafunza kushona, wanafunza kuoka mikate, kuoka keki, wanafunza mambo ya saloon, mambo ya kusuka nyele, mambo ya kukata nyele, kuwa kinyozi, mambo ya uhandisi, mambo ya kutengeneza nyumba ama ujenzi. Wanafunza mambo ya stima ama electrician, plumbing, welding, mambo ya kutengeneza magari. Wale ambao pia wataka kuanza counseling kwa tangu chini pale, wanafunza counseling, wanafunza community health, na kila aina ya skills ambazo ziko katika jamii zinafunzwa. Na muhimu wa kuenda katika hivi vyuo vya kiufundi ni kuwa utapewa shahada, na ukipewa shahada basi ni mtu ambaye hata pale utakapokuwa umeajiriwa ama umejiajiri, basi itakuwa unatambulika na serikali. Kwa hivyo nakusisitiza ewe mwanafunzi, utembelee hivi vituo ama hizi institutes, watakueleza zile courses ambazo wako nazo. Nakumbuka hata yule aliye na grade ya E ana nafasi ya kwenda katika hizi taasisi. Halafu kuna taasisi nyingine ambazo hazijajumuishwa katika ambazo pengine hazijajumuisha katika kuchagua kwa KUCCPS, kama wale ambao wanapendelea kuingia katika ulimwengu wa udaktari, wa uuguzi, sio udaktari, uuguzi. Kama kwa mfano kuna Kenya Medical Training Colleges, wale ambao wataka kujifunza diploma ama certificate ya uuguzi. Pia kuna kozi nyingi katika Kenya Medical Training Institutes colleges ambapo ziko hapa Mombasa, iko pale Coast General, Port Reitz, na zimetapakaa kila mahali nchini. Ziko Kilifi, iko Kwale, Eldoret, Nairobi na sehemu nyingine za nchi. Kwa hivyo wale ambao wamependelea kufanya kazi za hospitali basi watembelee hizi Kenya Medical Training College. Wao admission zao ni tofauti na wanatoa forms katika college zao na watakuelezea wanataka grade gani, na sio tu kuwa umepata grade, pia kuna masomo fulani iwe na umepitisha, kama tuseme hisabati, kemia, biology na kadhalika. Halafu kuna teacher training colleges. Teacher training colleges ziko wale ambao wataka kuingia katika taaluma ya ualimu. Kuna ule ualimu ambapo unajifundishia katika chuo kikuu, wale ambao wanafanya Bachelor of Education, lakini kuna ule ualimu ambao uko katika level ya diploma. Diploma unaweza kufunza katika shule ya msingi ama diploma ya kufunza baadaye katika shule ya secondary ama shule ya upili. Kuna Shanzu Teachers Training College hapa Mombasa, kuna Mikindani iko Islamic Teacher Training Colleges. Kwa hivyo kuna college za kufunza nyingi katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanataka kuingia katika primary school teaching, kawaida huwa alama mwisho akichukua ilikuwa ni alama ya C. Pia wao wako na vigezo vyao. Kwa hivyo utatembelea hizi teacher training colleges, watakuelezea kwa umakinifu zile kozi ambazo ziko na forms zao huwa wanatoa nini. Kwa hivyo mwanafunzi, saa hii ni wakati wa kujisumbua na kuzunguka na kutafuta hizi habari kutoka katika hizi taasisi. Kuna watu wataalamu katika hizi taasisi. Kama uko na maswali, we nienda katika hizi taasisi, watakufahamisha zaidi na wanakuelezea. Kuna taasisi ambazo wanachukua wanafunzi katika mwezi wa Januari, kuna taasisi ambazo mpaka wanachukua katika mwezi wa Mei, lakini serikali kawaida huwa wanapeleka wanafunzi katika mwezi wa Septemba. Kwa hivyo ukiwa wao mwenyewe waona uko tayari saa hii Januari, unaweza kwenda ukaulizia, pengine mara nyingine watakwambia usubiri mpaka mwezi fulani. Kwa hivyo mwanafunzi ama mwanajamii ama mzazi unayenisikiliza, ni muhimu kwenda kuulizia zaidi, na hakikisha pale unapopeleka mtoto wako na yule mtu ambaye anazungumza na mtoto wako ni mtu ambaye amebobea katika taaluma hii ya kushauri wanafunzi, na nakusisitiza kama uko na kitu ambacho huelewi zaidi ama una maswali zaidi kuhusu hizi careers, basi uliza yule mtu ambaye anafanya kazi katika ile career ambayo wewe mwanafunzi ama wewe mzazi ungependelea mtoto afanye. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.